Harmonize na Poshqueen biashara imeingia mdudu. Hata siku 5 zikiwa hazijapita bado tangu waposti wakicheza wimbo wa Yanga ulioimbwa na Konde Boy na comment za waja nyingi zikisema wenye pesa wanafaidi. Kwa nini? Kwa sababu unenguaji wa Poshqueen ulikuwa shambulio kwenye nyoyo za Wakwere wengi. Leo Harmonize na Poshqueen kila mmoja kama unfollow mwenzake Instagram, yani ni kama kuna balaa zito limetokea kati yao na cheche zikaanza Eastern kule uwanja wa Mkapa siku ya Mwananchi, wote walionekana kwenye huba zito. Sijui ni nini kimetokea. Ni kawaida ya wasanii kuwa stress mashabiki, sometimes inawezekana ni kiki kama kiki zingine, na somo la kiki Konde alifaulu vizuri sana akiwa class kule Mausafini kwa kaka yake Diamond Platnumz. Kama wametemana kweli, basi Konde kwa sasa ale ubuyu kidogo, abaki kutupa mziki mzuri, mapenzi yaachie Wahindi. Kama tunapanga basi aoe pisi kali Poshqueen, ikumbukwe mpaka kanisani alitamba She Rajabu. Hii imekuja baada ya wawili hao kuweza kublokiana na kila mmoja kushindwa kumuona mwenzake kwenye mtandao wa Instagram, huku ikiwa zimepita takriban siku 5, hata siku 5 hazijapita toka walivyoposti wakiwa pamoja, wakiwa wananengua anacheza wimbo mpya wa Konde Boy unaojulikana kwa jina la Yanga Bingwa, ambapo wengi walidai kwamba Harmonize ni yule ambaye anafaidi, lakini maoni ya watu wanadai kwamba kama Harmonize hataki kuoa basi aache aendelee kulala na kutupa mziki mzuri, lakini kama anataka kuoa basi aoe tu mwanamke kwa kuwa alitambulishwa mpaka kanisani. Lakini wanadai kwamba huenda ikawa ni kiki kwa kuwa Harmonize ni mtu ambaye aliweza vizuri kabisa kuzitengeneza kiki ambazo alijifunza kutoka pale Usafini kwa kaka yake Diamond Platnumz. Harmonize na Poshqueen wana takriban mwaka mmoja toka walivyokutana, lakini wawili hao huenda mwisho wao ukawa umefikia kikomo. Endelea kufuatilia ili wa kwanza kupata taarifa zetu.